Kweli kweli kweli.
Ndio. Kama mnataka kuongea na mimi kwa hadharani, tuzungumze kwa hadharani, lakini msio mnanitafuta kwa kificho. Kuna watu wametumwa nje ya nchi, niliwaambieni hapa, Ubelgiji, Uingereza, Marekani, Cuba, na siku chache zilizopita timu ya watu 6 imetumwa tena kwenda kunitafuta. Kwani mimi nimekosea nini? Kujiuzuru kwa hiari yangu na kusema mimi sitaki kufanya kazi na ninyi kwa sababu hammaanishi maslahi mapana ya kuhudumia watu wetu wa Tanzania kama serikali. Msifanye hivyo. Mimi nimekuwa kiongozi, nimehudumia watu hawa kwa unyenyekevu mkubwa, sistahili kuwindwa namna hii, lakini it's okay, but this is the game you want to play, lakini sio kitu kizuri. Sasa nimetoa pande zote mbili, pande ya kwamba kuna dhamira njema na ya dhati, niende kwenye jeshi la polisi nikatoe maelezo na ushahidi, si ndio? Na upande wa pili ni nia ovu. Wako watu wanataka nitogezee pale jeshi la polisi, ukifika pale ndio nitolee, ama sijui wanakukamata mara, kwa sababu hawajasema mimi kuna tuhuma zinaelekezwa kwangu, huenda wanakuachia ama unatoka alafu unapotea na polisi hawahusiki. Basi ukipotea ndio inakuwa